Harmonize na kuweza kuzungumza ni kweli kwamba kuna maagizo pengine aliyapata kutoka kwa bosi kwamba oya mwanangu, wajumbe hawa tunamkata huyo, hatari, toa huyo.
Mhm. Piga chini yule. Kashaondoka yule sasa hivi. Sio familia.
Hamna bwana, kiukweli tu niseme tu ukweli, material ya DJ7 mimi hayakutumwa. Clip ambazo nilikutana nazo ni clip za nani za Harmonize na yule jamaa. Kwa sikukuta footage nyingine zozote zile za DJ7. Yaani sikukuta footage zozote za DJ7. Na hata kama zingekuwepo lazima tungeziweka. Mwenyewe hata Harmonize mwenyewe alikuwa anauliza, mbona clip za DJ7 huko sizioni? Ushaona eh? Kwa sababu yani muda ulikuwa umetoka, yani muda ushaenda wa video kuachiwa, kwa hiyo ikabidi tu tuachie. Na nadhani zile material hazijatumwa zote, kutokana na huko ziko kwa zimetoka na director nje. Hazikutumwa zote kwa sababu mara ya mwisho Harmonize alipreview tu mara moja video tena akaruhusu tu kwamba iachiwe. Ila baadaye ndo anakuja kuuliza kwamba footage za jamaa ziko wapi. Kwa upande wangu mimi sikuona footage zozote za DJ7. Sijui kama alikuwepo.
Aha.
Ya pale ambapo Harmonize aliweza kuandika waraka mrefu na akasema kwamba yeye aliweza kuwa bless wale wote ambao waliweza kutoka Konde Gang, lakini cha kushangaza ni kwamba kumbe kuna watu ambao waliweza kuwashika masikio bana kwa kuwadanganya kwamba ukitoka Konde Gang ukija huku basi maisha yatakuwa yako poa zaidi, lakini mwisho wa siku anasema mwisho wa siku kwa maisha haya amekuwa sivyo ambavyo wengi walitarajia. So guess what, kitu ambacho kimemfanya pia Anjella aweze kujibu kauli hiyo ya kwake Harmonize kwa kuandika Insta story inayosema kwamba bro, safari gani uliyotubariki sisi wakati unapiga simu kuzuia riziki zetu pale tunapojitafuta?
Mm. Bwana.
Wewe ndo wa kwanza usiyependa mafanikio yetu, au niweke ushahidi hapa?
Bwana we.
Hatari, Anjella huyo.
Anataka ushahidi Anjella?
Anjella huyo, ushahidi wake huo hapa.
Ushahidi upo kumbe?
Ushahidi upo.
Bwana we.
Ni kama hivyo, unajua mtu ukishaamua kuongelea msanii wako, ongelea msanii wako, lakini usivuke mipaka kuongelea wengine, kwa sababu unavyoongelea wengine uongelei kwa wema, unawabia wao. Na kama mtu sasa ni kama hivyo, mimi nimeona kabisa kwamba bwana, hili lisizidi kuwa kubwa, bora niliongelee na niongee, huenda akastop pia hata mambo ambayo anafanya kwa kupiga simu kuzuia, kwa sababu tunaenda sisi, mimi nafanya chakachana na mengi, tumekutana na watu ambao wanafahamu, wanatueleza, wanatuonyesha kwamba ni hivi hivi na hivi. Kwa sasa mtu kama umeamua kunyamaza kimya, alafu mtu mwingine anakuja anazidi tena, anaanza tena kuongea na mtandaoni, anazidi kukuharibia, unajua mtu anakupandisha kisukari. Ya, kwa sasa nikaona bora niseme hivi, huenda litakuwa ni hata labda halitokuwa endelevu ya kukaa kupiga simu kutuzibia riziki zetu, kwa sababu kila mtu anatafuta bwana kivyake. Kama mtu ulituachia baraka, basi tuache tutafute, hakuna haja tena kwa kutufuatilia tena mienendo yetu, hapana.
Du.